Kumbe wewe ni mwizi eh?
Hapana, nilikuwa najaribu kupanga mabegi yenu vizuri.
Na hii ni nini? Una lolote? Wewe ni mwizi.
Cheki, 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 cheki.
Hapa ona, ona. Ona, ona.
Unajua
Huyu jamaa alijua bomu nini huyu?
Hasa bomu alijulia wapi? Ukuta hata filamu hatazami jamani.
Kweli.
Sasa kama ni hivyo kilichomkimbiza nini?
Hamna. Huu ni ushamba tu na jozi vyote vimepagawisha.
Eh, sahi, of course kabisa. Alikuwa anadhani kama ndege. Sasa anashangaa mbona kidogo.
Licha ya yote, nimekipenda kijiji kina mandhari mazuri na mvuto aina yake.
And by the way, ile movie yetu ya mwenyeji ndio tunaenda kuishutia hapa. Naona mandhari yake ana nini.
Watafaa sana.
Suluhisha mama, suluhisha mama. Ona.
Sipo tayari kukupoteza na wala sipo tayari unaenda mbali na mboni za macho yangu. Natamani muda wote uwe pembeni yangu. Nguo ni kustiri popote pale uendapo. Nifanye kuwa wa thamani kushinda hata almasi inayopatikana chini ya ardhi.
Wande, nini kinaendelea? Hiki ndicho ulichojifundisha chuo?
Ni script baba.
Script?
Ndiyo, ni script kwa ajili ya kurekodi filamu.
Wewe umeanza kuwa mwigizaji?
Sio rasmi baba, bali kuna usaili wa kutafuta waigizaji ulifanyika chuoni, nami nikaibuka kuwa mshindi. Hivyo nikachaguliwa kuwa mchezaji katika filamu inayotarajiwa kutayarishwa hivi karibuni na kampuni ya King Bale Production.
Wande, una kichaa au wazimu unaanza kupanda kichwani? Hicho ndicho ulichokufuata chuo? Aibu gani unataka kutuletea humu ndani? Unaacha kufuata mambo yaliyopaswa, unaenda kujiunga na vikundi vya wahuni. Sitaki, narudia tena, sitaki tena, iwe mwanzo na mwisho leo.
Wanda, tua hii ni ya kipekee kwetu. Tukiwa safarini, nimekuandalia Mambo mazuri ambayo hujawahi kuyafikiria hata siku moja kutoka kwangu kuwa nitakufanyia. Nakupenda sana Wanda.
Wewe, nimechoshwa na makelele yako. Walda Walda au demu wako kweli? Maana sikuelewi. Yaani hisia zako zote umezihamishia huko.
Nisikilize mke wangu. Unaponiheshimu mimi, basi jitahidi kuheshimu na hii kazi yangu. Kazi hii imewapa watu wengi sana maisha na pia imewatoa kimasomaso. Japokuwa wengi huizalau pindi mtu tu anapoianza akiwa mikono mitupu.
Chumba changu sio uwanja wa mazoezi, na kitanda changu ni kwa ajili ya mimi na mume wangu, na hayo mambo ni wewe na ndoto zako. Hata kama nipo nyuma yako, jitahidi kushika fagio ili usije kumlaumu jirani kwa kukufagilia nyumba yako.
Uliniambia kuna shida. Shida gani?
Ni kuhusu baba, madam. Amegundua kuwa anataka kujihusisha na masuala ya filamu. Kwa hiyo amenikataza na nimejaribu kuzungumza naye, hakutaka kabisa kunielewa.
Nyumbani kwenu unaishi na babako peke yake?
Hapana, naishi na baba pamoja na mama.
Okay, ngoja nikutoe shaka wangu. Mimi nitakuja kuzungumza na babako. Na huu utaratibu nitafanya kwa kila msanii ambaye atashiriki katika filamu yangu. Sawa?
Sawa madam.
Kuwa na amani.
Nitashukuru sana kama utanisaidia kwa hilo.
Karibu sana wangu.
Asante. Basi sawa, ngoja nirudi nyumbani.
Poa, bila shaka.
Yeah, sawa, hamna shida. Yeah. Yes, nipo ofisini hapa. Sawa, nikishatoka ofisini nitakucheki. Yes, basi nafikiri nikitoka nitakupigia. Sawa. Ah, Wanda. Hatimaye umefika ofisini kwetu.
Nimefika. Ofisi nzuri.
Sawa sawa. By the way, nilikwambia kama utaweza.
Nashukuru sana kwa kunitia moyo Simon.
Na hii filamu wewe ujue ndio umecheza kama mhusika mkuu na naamini utafanya vizuri sana Wanda. Nakuamini mno. Yeah.
Hata mimi natamani hiyo hivyo Simon. Na ninajisikia furaha sana kufanya kazi na King Bale Production.
Yes.
Kwa mara ya kwanza kabisa ninaenda kuanza rasmi safari yangu katika ulimwengu wa sanaa na filamu.
I see. Safi sana. Basi karibu sana kwenye nini? Kwenye ofisi yetu hapo. Huku ndio tunapo kwa mrengo pale.
Sikia sana moshi wa sigara.
Samahani sana Wande. But tunaweza tukaongozana.
Itakuwa bomba sana hiyo.
Nimefikia wapi?
Maandalizi yamekwenda vizuri bosi. Wahusika wote wamekamilika na tayari nimeshamtambulisha Director Miki.
Safi sana. Nakuamini sana Sofia. Na nimekupa nafasi hii kwa sababu wewe ninaamini ni mwanamke mpambanaji sana na unaweza kupambania na kusimamia vyema kabisa katika hili swala zima. Na katika hilo mimi sina shaka kabisa na wewe.
Nashukuru sana mkurugenzi. Uwepo wako unatupa nguvu ya kusimama imara na kutekeleza majukumu yetu.
Safi sana, hata usijali. Nataka twende huko kwa pamoja. Tuinyanyue bendera yetu ya kampuni yetu ili kila mmoja aione.
Ndoto zikiwekewa juhudi na maarifa hutimia bosi. Naamini kwamba kwa pamoja tunaweza kufanikisha.
Sofia, Mungu ni mwema. Siku zote kamwe hawezi kututupa mkono. Mimi nimejipanga vizuri. Nataka nikuhakikishie kwamba moto ndo kwanza umeanza kuwaka. Wewe pamoja na wasanii wenzako, kaeni mkao wa kutulia, kwa sababu mimi mkurugenzi wenu nipo nimejipanga kuhakikisha kufanya kazi kweli kweli. Nataka tufikie kile ambacho tumekidhamiria na kila mmoja aweze kuona manufaa yake na faida yake. Unanielewa?
Simuoni mama yako.
Katoka, ameenda kwenye vikoba.
Hakuna mwanamke anaopenda madeni kama mama yako.
Lakini baba anajishughulisha.
Sawa, lakini hana ridhaa yangu.
Alafu baba
Ha?
tumemsema tu na yeye amefika.
Mama yako hana kawaida ya kugonga hata nyumba ya jirani. Huyo mgeni kamfungulie mlango.
Karibuni sana madam.
Tumesha karibia Wande. Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba kijana wangu.
Habari za hapa nyumbani baba?
Nashukuru Mungu, sijui huko mtokako.
Tulikotoka na sisi tunashukuru Mungu ni wazima kabisa.
Karibuni sana.
Mzee wangu, mimi kwa majina naitwa Sofia binti Masud. Ni muhasibu na afisa masoko katika kampuni ya King Bale Production iliyo chini ya mkurugenzi wetu Bwana Bale Matias.
Sawa.
Mzee wangu, naitwa Nicholas Mziwanda, muongozaji na mratibu wa shughuli za filamu kutoka kwenye kampuni ya King Bale Production.
Nashukuru kwa kuwafahamu.
Mzee wangu, mimi na mwenzangu tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kuwa na binti yako katika kazi yetu inayokwenda kuanza hivi karibuni.
Tunaahidi kwamba tutachukua uangalifu dhidi yake na chochote kitakachotokea. Akiwa mikononi mwetu, basi tutakuwa tayari kuwajibika kwa namna moja ama nyingine.
Pia nikutoe shaka mzee wangu, sisi hatutamtumia tu na kumwacha mikono mitupu, bali tutazingatia malipo kulingana na kazi anayokwenda kuifanya.
Sote tunakubaliana kuwa sanaa ni ajira inayolipa. Sekta ya burudani inaelimisha, inaonya na kukemea mwenendo mbaya, lakini pia inaburudisha na kulitangaza taifa letu.
Nimewaelewa Naomba mnipe muda kidogo nipate kuongea na mama yake tujadili hilo.
Hiyo halina shaka mzee wangu.
Tupo tayari kusubiri na furaha yetu ni kusikia ombi letu limekubaliwa.
Majibu mtapata leo ama kesho, mtafahamishwa kwamba ni ndio ama hapana. Karibuni.
Sawa mzee wangu, sisi tunashukuru na tunategemea majibu yako atakapotoka, tutashukuru sana.
Acha tuende.
Asante.
Wani, nataka ukacheze mpaka umpite yule mwanadada ambaye anasumbua vichwa vya wanaume katika ile tamthilia ya Kituruki.
Lakini ni kipenzi cha baba, maana anaifuatilia ile tamthilia kwa ajili yake.
Sitaki mnirusherushe. Tena nasema sitaki.
Utaki nini? Wakati huo ndio ukweli. Wala hakuna hata anayekupakazia. Maana mwenzetu siku hizi upate usingizi mzuri kama usipoiangalia hiyo tamthilia.
Na hata akiangalia, lakini asipomwona yule mwanadada anaishiwa amani kabisa.
Na kwa nini mnaleta mambo ya tamthilia wakati wa chakula?
Kwa sababu binti yetu amechaguliwa kwenda kushiriki katika filamu, na ndio dunia yake ya umaarufu inavyoenda kuanza kufunguka. Baba Wande,
Umaarufu ni sumu mbaya sana maishani. Unaangamiza kuliko hatari yoyote unayojua wewe ulimwenguni. Sitaki binti yangu acheze filamu wala sitaki binti yangu awe maarufu. Nasema sitaki kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kunibadilisha msimamo wangu.
Kama ni hivyo, mbona wewe unashabikia watoto wenzako katika hizo filamu unazofuatilia?
Kwa sababu wanafanya vizuri na wazazi wao wameridhia.
Sasa baada ya hiyo filamu unaenda kwa shabiki wa binti yako na utasahau kila star anayefanya vizuri hapa duniani. Kama mimi mama yake tu nimeridhia, kwa nini babake akaizibe njia ya mafanikio ya binti yake wa kwanza?
Ingekuwa hivyo basi mimi nisingempeleka chuo.
Bawande, hiyo sio sababu. Sio sababu kabisa ya kumfanya binti yetu akashindwa kupiga na hatua upande wa pili. Hivi nani anayejua kesho yake? Waliosoma ni wengi, wachache waliopata ajira na kupata mafanikio. Maisha ya sasa baba Wande yameshabadilika, sio yale ya kuingia na mguu mmoja, bali unaingia na miguu miwili, ikiwezekana kichwa na mikono vyote vifanye jitihada ya kutafuta goli.
Lakini mama Wande,
Mume wangu, hebu acha tafadhali. Huyu mtoto ni wa kwetu. Wajibu wetu kwake ni kumuunga mkono kwa kila jambo ambalo linaloweza kwenda kustawisha maisha yake ya baadaye. Sasa utakapomfunga kwa maneno na kuweka kinyongo ndani ya moyo, haina tofauti na kumnyima baraka zake. Mwache mtoto aende akafanya anachopaswa.
Vipi Sofia? Bajeti imepungua?
Amna, hapana bosi. Kila kitu kimekwenda sawa na kila mmoja yuko tayari. Nimekuja kukutaarifu kuwa kesho ndio safari na kila mmoja yuko tayari.
Sofia, umefanya kazi kubwa sana. Haya maandalizi, usipokuwa makini, inaweza ikakutoa kijasho chembamba na makamasi juu.
Tunashukuru kwa kukamilisha hii hatua ya awali boss. Dua zetu zote ni juu ya huko tunapoelekea. Tunaomba Mungu mambo yaende sawa kama tunavyotarajia.
Amina. Hivi Sofia, na utakwenda kijijini?
Hapana, mimi sitokwenda boss. Kama unavyojua majukumu ni mengi na yanapaswa kutekelezwa kwa wakati. So nitakuwepo.
Okay, sawa Sofia. Tutakuwa pamoja pale ofisini nitakapomaliza hekaheka zangu za kilimo. Na kwa sasa wewe ndio kila kitu pale. Kwa hiyo hakikisha kila kitu kinaenda vizuri na mambo yote yanakaa sawa.
Haina shaka mkurugenzi. Naamini sitokuangusha.
Sawa sawa.
Sawa.
Nakuamini sana.
Naomba nikuache.
Ila nilitaka kujua, unakumbuka lile ombi langu?
Mwenzenu mimi najiona kama Arnold Schwarzenegger yani katika movie la Predator. Gang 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 gang. Safari ya msituni imeanza.
Alafu Kokwa sasa ndio yule mniga alowekewa shabaha ya mkono, yeye kaeka mbichu.
Jamani, basi wewe utakuwa yule msandawe aliyevaga nguo kwenye movie zake za polini.
Jamani, jamani, tahadhari kwa wanawake. Huku tunapoenda kuna matunda na tumekatazwa kuyala. Wa kwanza huyu.
Kwa hiyo umeniona mimi tu
na kusingizia.
Kwa hiyo sasa msitushawishi tu yale, alafu tukafukuzwa na virungu juu.
Jamani, jamani, msije kuwa kama ya Kokwa, maana Kokwa baada ya kukata tumbo yeye anakata kiuno jimu.
Sasa kama kuna mziki mimi nifanyaje?
Jamani, tatua babu zetu. Mwenzenu najionea sawa tu, maana safari ndo nazidi kuninongea.
Nani huyo?
Kafanyaje?
Eti si amekataa kuolewa kwa sababu ndoa hazidumu.
Anatakaje?
Anatakaje malaya tu.
Sikia wewe, kuja geto J3 hadi J3, maana uchumba unadumu kuliko ndoa. Sawa bibie?
Kumbe wewe ni mwizi eh?
Hapana, nilikuwa najaribu kupanga panga mabegi yenu vizuri.
Na hii ni nini? Una lolote? Wewe ni mwizi. Niache. Wewe ni mwizi. Huyu nimekutana seti mabega ya wasanii na kashachukua chaji mfukoni.
Shida nini?
Sharon, Sharon.
Tulia kwanza. Shida nini Sharon? Shida nini?
Ngoja muone msinikatalie bwana, ngoja muone.
Vipi mwanangu? Nyanyuka kwanza. Tulia kwanza, shida nini?
Mnamtetea huyu?
Shida nini?
Tulia.
Nimemkuta na sachi mabegi ya wasanii na kashaweka hizi chaji kwenye mfuko.
Udaga, hivi ndio unavyokaribisha wageni kwenye mji wako kweli?
Nadhani wameelewa vibaya.
Nini? Chaja yangu jamani.
Na mimi chaja yangu.
Huyu.
Hebu mwacheni aondoke.
Wasikieni wanangu, mimi nawaambieni.
Mwanangu kausha.
Mshachokoza wanangu, mshachokoza, subirini.
Kwani wewe utatufanya sasa, utatufanyaje?
Oa vipi wewe kausha?
Subirini muone, simeamua.
Kausha mwanangu.
Jamani, sikilizeni, hili lipo ndani ya mamlaka yangu, nitalichukulia hatua, msiwe na shida yoyote.
Hii kama kesho mtaiona hii.
Yule mgempiga tu.
Wewe sikiliza, hizo vurugu zinatoka wapi wewe?
Simon, maisha yako ya kesho yanategemeana sana na mtindo mzuri wa maisha yako ya leo.
Huwa navuta kiasi kidogo sana kwa kujali afya yangu.
Haba na haba hujaza kibaba, na ndondondo si chululu, japo ndoo hujaa maji na yakamwagika chini.
Kwa siku huwa navuta sigara hii moja tu na huwa siwezi kuzidisha hapo.
Sigara moja kwa siku, kwa wiki sigara 7, kwa mwezi sigara 30.
Yeah.
Ulishawahi kaa ukajiuliza kwa mwaka unavuta sigara ngapi? Alafu Simon, msanii una ndoto na matarajio makubwa sana maishani. Utajisikiaje siku ukifika unapokwenda? Jina kubwa na umaarufu kila sehemu, pesa na njia mafanikio ikikunyokea. Ghafla unajihisi mwili umechoka, unashindwa kuendelea na safari. Kisha daktari anatokea, anakwambia moshi wa sigara uliouvuta kwa muda mrefu wenye sumu ya nikotini tayari umesha asili mapafu yako. Hivyo basi una muda mchache sana wa kuishi kwenye mafanikio ulioyatafuta kwa muda mrefu.
Lakini sidhani kama hiyo inaweza katokea.
Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Twende
Wapi?
tukashangae shangae mazingira.
Okay.
Simon, ongea na moyo wako, kila kitu kinawezekana. Mbio ulizozikimbia zinatosha, na ni hatari kama utaendelea hata kwa pafu moja ya sigara kwa siku.
Hamna shida, nitajitahidi.
Ni ahidi.
Yeah, nakuahidi.
Unaweza kunichumu na mimi?
Hata na mimi pia.
Hawa ndo wamekupiga na kukutia mwizi.
Walizalilisha kinoma.
Ni ujasiri wa ajabu. Wapi umeupata? Yaani mgeni kumpiga mwenyeji, mwenyeji kupigwa na mgeni.
Wanaonekana wepesi kuzoea mazingira, lakini ni wazito kujua watu wanaweza kufanya nini na kwa wakati gani.
Anyway, Kama mnavyojua, sisi sote ni vijana na damu zetu huwa zinakwenda mbio kweli kweli bila kujali matokeo ya tukio kubwa ama dogo. Sawa. Na hasira ikisha utawala moyo, kijana huwa hana chaguo lingine lolote, huwa anafanya maamuzi tu.
Kijana hufanya maamuzi tu. Huyu anazungumza vizuri.
Jamani, tunahitaji amani. Hatujaja kwa ajili ya vita na mapambano.
Amani iliyokuwepo imeshavunjwa, ila kama mnataka tunaweza kuongea ili hiyo vita isiwepo.
Makubaliano katika lipi?
Udaga, kipi unataka ili kukupa wewe furaha na kuondoa machungu, ukaachana na mambo ya visasi kwa wageni waliokukosea?
Labda waniachie huyu binti nisherehekee naye usiku mzima.
Nisikilize kwa umakini. Kama umeshindwa kujitambua, basi jua walimwengu na ulimwengu watakusumbua kweli kweli. Laana mmoja wewe. Nenda katafute majibu wenzako kwa kustareheshe.
Udaga, wanaonekana wanajiamini sana, acha tuone.
Wande, moyo wangu umekosa amani kabisa.
Hata mimi Simon. Lakini kwangu mimi ni bora kujitetea kuliko kudhalilishwa.
Unajua wao mabwana wana mikwara ya kitoto sana, yaani ukiwatazama tu unagundua wana shahada ya upumbafu na ujinga vichwani mwao.
Hawajitambui. Toka lini mwanakijiji akamtunishia kifua mwana aliyezaliwa na kukulia mjini?
Simama tuendelee na safari basi.
Tukae hapa hapa bana tupige story.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mnatakiwa mumchukue kiti na kuondoka, kwa sababu ili eneo lina hatari kubwa ndani yake.
Kitu gani kinaendelea? Kwa hiyo unaweza kutufafanulia zaidi?
Mchukueni kiti na muondoke, la sivyo damu itamwagika.
Toba. Toba.
Makubwa
Atakayofanyayo ni nani?
Na sisi hapa kijijini ndio kwanza tumefika. Na ni wageni. Na hatuna uadui na mtu yoyote katika kijiji.
Sasa tunatakiwa kuondoka sasa hivi ama tunasubiri mapambazuko?
Hakuna muda wa kusubiri. Hakuna muda wa kusubiri wanadamu. Kwa sababu hatari kubwa ipo mbele yenu. Na kama mkikaidi maneno yangu, basi hiyo ni juu yenu. Oh.
Ina maana kwamba hatukuwaona wenyeji au? Kila kitu kiko sawa.
Director, tumekuja hapa kwa ajili ya kurekodi filamu. Hatujashoot hata sini moja. Mnamsikiliza huyu anaongea umanyangala manyangala hapa, mna mashetani hamna nini?
Tujaribu kuwa wavumilivu.
Sikiliza, sisi hatuwezi kushikwa akili wote na huyu bwana. Mimi siamini hayo mambo. Sisi tumetoka mbali bwana. Mambo gani haya? Hamna kitu humo.
Mbu, kuna nini? Unaniuliza swali gani wewe? Eh? Mashavu kama unamungunya mavi, unaniuliza swali gani?
Mbu, nakuheshimu sana ujue.
Eh?
Mimi nakuheshimu sana, wewe unaniambia hivyo.
Wewe tulia wewe, usinifanye nikung'ate nikupe corona, niache.
Ewa, Mimi nakuheshimu sana mbu.
Hebu niache. Unaniheshimu kitu gani?
Mwenyeji, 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 mwenyeji. Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti. Kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti. Mwenyeji, mwenyeji. Kwani sisi tumekosa nini? Mama we, mama we.
Uliniahidi Simon.
Hiyo ilikuwa ya mwisho tu. Sasa nikaionea huruma kuitupa.
Kama umeshindwa kuitupa, basi jua kabisa tutakutupa wewe chini ya ardhi na tani za mchanga juu yako.
Vipi kwani?
Itachukua muda gani kukamilika?
Kama wiki mbili hivi.
Tumeambiwa tuondoke, kwani hujasikia?
Hakuna chochote hapo. Hayo mambo ya kawaida kwenye kambi kama hizi.
Simon,
Nina uzoefu na mambo kama haya, kwa hata usijali.
natamani sana kurudi nyumbani.
Kwa nini?
Hata sijui kwa nini.
Mwenyeji, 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 mwenyeji. Tumetoka mjini tumekuja kijijini.
Mrudisha chakula hicho.
Eh? Wewe vipi unanishikaje na mkono wako wa kulia?
Napenda penda kula tu kaza wewe mtoto wa kiume.
Sasa wewe wako.
Ali.
Mimi na wote sakatonge hapa.
Ali, nakuheshimu sana sawa? Nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana Ali.
Sikiza nikwambie. Nitakutoboa konzi mpaka hiyo sehemu yako haitoota nywele mpaka unakufa.
Wewe usipende kunitisha mimi mtoto wa kigogo niweze vyovyote vile.
Sasa kama mtoto wa kigogo, mimi mtoto wa kisiki, kichogo kama mwiko.
Ha, Ali, sasa chakula nabeba afu tuone utakula wapi? Naingia nacho polini.
Jamani, tusikilizane. Baada ya hapa kila mmoja apitie script yake ili kujikumbusha majukumu aliyokuja kuyafanya hapa. Ratiba iko tayari, kesho tunaingia kibaruani rasmi.
Naomba kusema jambo moja. Mi nafikiri haina haja ya kujitia hofu na kuogopa mazingira ambayo tumekuta watu wanaishi miaka yote hii, au sio bwana? Kwa sababu Kama kungekuwa na hatari kweli kwenye hichi kijiji, mimi na imani kabisa mwenyekiti na wanakijiji wake wasingeturuhusu kuingia kwenye kijiji chao kwa sababu za kiusalama, au sio bwana? Sasa nachotaka kuwaomba ni kwamba kila mmoja kwa imani yake ajitahidi kumwomba Mungu, amtangulize Mungu katika project hii ili tuweze kumaliza salama. Sawa?
Wewe naye si uchangamke kidogo. Najikutaga tu niko hivi.
Kama vipi, toa kijani tukuchangamshe.
Hapana, nyekundu itakufaa zaidi,
Maana umebeba mzigo wa magendo.
Ngoja niwape stori ya mautamu. Dereva taksi mmoja alikuwa kibaruani usiku sana. Baada ya muda kupita, akatokea mwanamke hana nguo hata moja. Akamwambia dereva tuondoke, huku akifungua mlango wa gari. Dereva akapigwa na bumbuazi na kumtazama mwanamke huyo na kumwambia, unashangaa nini? Nimekwambia washa gari tuondoke. Dereva si akajibu, kaka, mimi sikushangai wewe, nauliza funguo yangu nimeiweka wapi? Wewe unaangalia nini?
Ndo nini? Wewe stori zako za kimara, yaani umekaa kiupwiru pwiru pwiru pwiru. Sikizeni niwaambieni kitu. Mimi sasa ninawatoa huko, ninawapeleka kwenye mambo ya kiimani. Semeni wote peponi. Mimi kulikuwa na bwana mmoja. Hii story ya kweli, soma siara ujue. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa kila inapofika usiku yeye huwa anasoma dua ya kulala. Semeni bwana peponi. Mbona mpo wanyonge jamani eh?
Peponi.
Singizi au? Basi kalaleni kama mna usingizi. Huyu bwana baada ya kusoma sana dua siku hiyo akawa kachoka. Alichokifanya huyu bwana akachukua karatasi mfano wa mwanamke huyu alomkataa huyu bwana. Akaandika dua yake pale yote, akawa ameiandika. Kisha akaenda akabandika ukutani mpang. Akawa mzee akitaka kuvuta shuka, kabla hajavuta shuka tu anamwambia Bwana Mungu we. Mambo ndo haya hapo, angalia hapo bwana, ami. Ushamaliza ubwabwa.
Baby, unajua hata siamini kama umekuwa wa kwangu.
Usijali, tuko pamoja. Nakupenda sana.
Nashukuru sana kwa kunipokea na asante sana kwa kuniamini.
Asante pia kwa kunipenda na kunichagua. Nakupenda pia.
Baada ya kufunga ndoa, nitakuachia kampuni yangu isimamie kama mkurugenzi, maana kwa elimu ulionayo na uzoefu ulionao umekidhi kabisa vigezo vya kukaimu nafasi yangu kama kusimama kama mkurugenzi wa kampuni ya Kingbale Production.
Asante kwa kuniamini. Na ahadi sitakuangusha mpenzi wangu. Haya, vipi kuhusu wewe? Utakuwa wapi?
Kuhusu mimi nafikiri mimi nijikite sana kwenye kilimo.
Wewe tena. Unataka kuwa shamba boy tena.
Kuna hela nyingi sana.
Eti?
Na zinanipa kiburi hapa mjini.
Nashukuru sana. Nakupenda.
Mimi nakupenda zaidi. Sidhani kama unaweza ukanifikia hata robo.
Asante sana mpenzi wangu.
Watu mwage kidogo hapa mkojo mrefu, maana kuna mkojo mrefu na mkojo mfupi. Mkojo mfupi unautoa faraga ukiwa wawili. Walimwengu wana visa, sijui maneno yao wanatoaga wapi sijui. Alafu maneno yao haya ukiwa mdogo wala huyaelewi mpaka uwe mtu mzima ndio unaanza kuyaelewa. Na kuna mimama mingine sauti zao mbaya mbaya kweli kweli, hata imbe usiku kucha nyoka atoki. Ndio kwanza nyoka kama anashuka yake anajikunja kunja anajikunja kunja kunja kunja, jifunika analala.
Sasa hapa mwepesi.
Itakuwa zamu yako leo
Zamu yangu gani?
kumtoa nyoka pangoni.
Aha. Nyoka wako nyoka wangu.
Nyoka wangu.
Ah, wewe dharau hizo. Hizo dharau. Wewe mbona unaangalia sana babu? Afu huyu mweusi kuliko huyu. Ndugu eh? Nye ndugu.
Kwa nini mko hapa?
Kumbe unauliza. Sisi ni wasanii. Wasanii wakubwa tumetoka huko mjini huko. Tumekuja huko na ndege nani gari. Ile gari kubwa ya abiria tulikuwa tuko kama sijui tusemeje yani. Yaani tunashiriki filamu, mambo ya picha picha.
Filamu
Filamu.
ina mauaji.
Sisi sio wauaji, sisi hatunaga mambo hayo. Dhambi tunaogopaga Mungu.
Sikia, ya kwetu sisi na mauaji.
Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti. Kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti.
Halo mama. Tumefika salama. Na kesho tuna shuti. Aya mama. Usiku mwema. Aya, bye mama.
Sasa unaogopa nini aliyekuwa hata mazingira hayatishi?
Mazingira siku zote hayatishi tabu,
Ila
ila wanadamu ndo wanatisha.
Sheila, wewe unajua mimi ninapokuwa karibu na wewe sijisikii raha mpaka nikushike.
Tulikubaliana tusigusane na mapenzi yetu tuyafanye kuwa ya asili sana.
Ni kweli Sheila, lakini tuko wawili tu, hakuna mtu yoyote anayetuona. Kwani kuna ubaya Sheila?
Hakuna mtu wa pili kweli, lakini mazingira si rafiki.
Hapana Sheila, usinifanyie hivyo, unajua jinsi gani nakupenda. Oh? Please, sogea basi.
Halo, nimechoka sana. Haya, usiku mwema. Baby.
Fua nguo. Nataka mara mbili. Takuchinja mtu katili. Fua.
Alimbu hayupo hapa.
Alisema anaenda kujisaidia, Inawezekana atakuwa bado yuko msalani.
Ni muda kidogo. Vipi kuhusu Sheila?
Aku nadhani anaongea na simu huko.
Na Tabe?
Itakuwa yupo na Alimbu.
Simon?
Yupo ndani.
Sawa.
Hebu ngoja niwatizame hawa watu.
Wengine wako wapi?
Nadhani ametoka kuota moto.
Vipi?
Nisindikize nikakojoe.
Ha, naweza kukupeleka hata mimi kama utojali.
Alafu
Achana naye bwana, twende.
Jamani, maisha kijijini ni magumu. Wande! Wande!
Wewe ni nani?
Mimi ni muuaji. Nimekuja kukuua.
Acha kunisogelea, usinitafutie kesi kwa wazazi wako. Nitakuchoma moto kama baniani, usinikaribie.
Wenzako wote wamekufa, sasa ni zamu yako.
We, hiyo nimepinga. Acha kujidanganya. Mimi siwezi kufa, muda wangu wa kufa bado bado sana. Labda ufe wewe usiku wa leo.
Unasemaje we fala?
We, mimi ni hatari zaidi ya saibogi macho ya paka, usinisogelee.
Oh. Bale kwa heshima, tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti. Kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti. Tumebaki njia panda, tuelewi kosa letu nini sisi. Hiki kijiji kina mambo meusi, mbona kizungumkuti? Kuna watu wana roho mbaya, kisa mapenzi wamekataliwa. Hiki kijiji kuna watu mashetani. Visa vya ajabu, chuki za
Yaani unaona ndugu afande, yaani hawa wa vijana hawa wamekuwa ni sugu walioshindikana kabisa. Yaani wamekuwa wao ni wamwizi wa mazao. Usiombe tumaindi tu tumechipua tumeanza kutoa nywele. Akia Mungu, huyu mchuzi ameisha pitia. Na yeye ndio wanaonekana sana kabisa. Yaani hujakaa vizuri, watoto wa kisupaa wamebakwa, mabinti zetu wadogo kama hawa wanabakwa, eh? Asa huyu budaka hana hata haya. Budaka uliniumiza juzi, amenikosa kosa kunibaka huyu kijana. Yaani ilibaki distance kidogo tu hapa tugusane viungo. Yaani Mwenyezi Mungu akasimama na mimi nilivyopala. Budaka wewe ni wakugusana na mimi wewe. Budaka hawa ni wakukufa eh.
Wafe ni kweli kabisa.
Hao wawe hawa.
Wafe tu. Wauawe hawa.
Roho inauma ndugu, yaani wewe unganipa mimba.
Afande, nimesema hawa tuwaue. Hawa tukiwaacha hawa, ukiwapeleka polisi, baba zao wanachanga mifugo, watakuja kukupa rushwa, watu watawaachia.
Kabisa.
Wauliwe kabisa.
Aha. Wakufa hawa, tumechoka jameni. Angalia hivyo vinywele vyao, mmekaa mmefukafuka nywele hizo, mnapeleka wapi? Mmegombana na machanuo.
Ndo wale wale wa kila siku, wezi wa mifugo, ubakaji, wanabaka mpaka mabinti wadogo. Sasa kazi yao imeisha, na imani kutakuwa na amani tena kijijini. Si umenielewa wana kijiji? Ndio. Kwa hiyo kuweni na amani kabisa. Chombo cha dola kimefika na tutalifanyia kazi.
Yaani ni bora wauawe. Wameshashindikana hawa. Tulikuja wasanii wengi lakini tazama tunarudi wachache. Bora wauawe tu afande, bora tuwapoteza hawa, hamna haja ya kuwapeleka polisi. Wakipelekwa wanarudi.
Hawa wauliwe kabisa.
Jamani sikilizeni. Hawa inabidi wachukuliwe, wapitishwe kwenye vyombo vya sheria, wachukuliwe hatua kali.
Jamani, wewe unapenda tu mambo ya sheria hivi. Kama sheria ingekuwa inaona hawa wa vijana wangekufa hivi. Jinsi gani maiti zimelala kuna kijiji chetu kama sio uchulo wa jameni.
Watu wabaya sana hawa. Hawastahili kuishi hawa.
Hey. Tulieni. Safari hii wameua tena. Hii inaonyesha ni namna gani wamekuwa ni majambazi sugu katika kijiji hichi. Sasa wamekuwa ni hatari kwa raia na mali zao. Sijui tumeelewana.
Kweli kabisa.
Sasa tuachieni hili jukumu, dola kama dola ifanye kazi yake.
Afande, Afande, mimi kinaniumiza zaidi mtani wangu alimbwa amemuua.
Natumaini mmenielewa.
Bale kwa heshima, tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti. Kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti. Tumebaki njia panda, tuelewi kosa letu nini sisi. Hiki kijiji kina mambo meusi, mbona kizungumkuti? Kuna watu wana roho mbaya, kisa mapenzi wamekataliwa. Hiki kijiji kuna watu mashetani. Visa Vya ajabu, chuki za mapenzi tunafanyiwa ukatili, kuna mambo ya ajabu, tuokoe Mwenyezi, tunauliwa sio siri Mwenyezi.
Ya, itakuwa jambo la heri madam. Yes. Basi mwambie dereva achanganye mwendo kidogo. Ya. Basi sawa, tunakusubiri.
Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti, kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti.
Sasa jamani, Madam amepiga simu. Sawa. Na tutaondoka naye by the way. Kwa nafikiri kila mmoja ajiandae kwa ajili ya safari, tunarudi mjini. Sawa? Okay. Tuanze maandalizi sasa hivi. Okay?
Jamani sikilizeni. Wewe rudi kwanza. Jamani, wawili kati yenu wamekufa na mmoja wenu simuoni. Sasa najiuliza atakuwa yupo hai au amekufa? Nashindwa kuelewa.
Atakuwa nani huyo? Atakuwa nani huyo?
Atakuwa ni yule pale kuwa anagombana na udada.
Ah, Sharon.
Mama
Sharon. Atakuwa ndo huyo huyo. Mpaka sasa haonekani.
Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti, kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti. Tumebaki njia panda, tuelewi kosa letu nini sisi.
Sharon! Sharon! Sharon!
Sharon!
Sharon!
Sharon!
Sharon!
Wesha!
Bado hujampata tu. Atakuwa yuko wapi?
Sharon! Sha! Yanawasikia wapi? Sharon! Sha!
Atakuwa yupo wapi? Au atakuwa amekufa?
Na kama atakuwa amekufa, basi ni lazima tuupate mwili wake.
Hisia zangu zinanituma bado yupo hai.
Si yule pale Sharon. Wewe Sharon,
Hivi kumbe Sharon ndo mlevi kiasi hiki?
Mwenzangu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Yaani hata ogopi porini kote huku peke yake. Makubwa haya. Tumempata jamani, tumempata. Kokwa Simoni. Huyu hapa jamani.
Jamani, usipostajabu ya sajenti utaona ya pateni. Mizinga utaikanywa yeye?
Ndio.
Jamani, wasanii ndo wanalewa hivi?
Jamani, aibu naona mimi mwenyewe.
Nzoga nimbi.
Wewe hataogopi huku porini.
Nini bwana?
Wewe twende huko.
Tukaone kwanza. Kwa sababu tumemuona, tumpelekeni tukabishiane nyumbani.
Anguka, tulia bana.
Kama tungemkuta amekufa.
Nani?
Nani? Twende huko.
Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti. Kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti. Tumebaki njia panda, tuelewi kosa letu nini sisi.
Ulitakaje binti yako afe, alafu jamii itulaumu kwa kumruhusu mtoto kwenda mapolini kucheza filamu za kijinga baada ya kwenda chuo? Tena niliwakatalieni nyie, lakini kwa ubishi wenu na kujua kwenu kwingi mkaniona mimi kiongozi wa familia sina maana kabisa.
Baba Wande, hiyo ni ajali hutokea na haipangwi na mtu zaidi ya Mungu. Eh? Hapa tunaangalia tamthilia na kufuatilia, lakini halijawahi kutokea jambo kama hili.
Wao wanajua wanachokifanya na serikali inatambua uwepo wao. Wanapokwenda kufanya kazi wanakuwa na askari kwa ajili ya kulinda usalama wao. Hao walikuwa na nani? Genge la wasanii bila hata silaha za kujihami.
Baba.
Kelele! Tena ndio sitaki kabisa kusikia sauti yako. Na kuonya, ukirudia tena mara nyingine, wallahi utaenda kumtafuta baba yako.
Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti.
Mama, unamsikia baba?
Tulia. Unataka kuongea nini? Unataka kuzungumza nini? Na wakati unaona jambo zito kama hili limetokea. Eh? Hem, tuache kwanza nyoyo zetu zipoe, alafu tutazungumza baadaye.
Maisha lazima yaende mbele, japo kamwe hatuweza kusahau kilichotokea nyuma.
Ni kweli nimeambiwa mmepambana sana ili kuhakikisha kila mmoja wao anaendelea kuishi. Nimeambiwa kuwa bila uwepo wenu labda kila mmoja wao angepoteza maisha. Mmefanya kazi kubwa ya kujitolea na kuhatarisha maisha yenu kwa ajili yenu na kwa ajili yao pia. Hongereni sana na pia poleni sana.
Jukumu lilikuwa mikononi mwetu tuhakikishe kila mmoja anarudi salama, na laiti tungekuwa tunajua mipango yao kwa wakati huo, basi naamini tungeweza kuhakikisha kila mmoja asingedhurika kwa namna yoyote.
Maana hata hivyo bado tuna nafasi ya kumshukuru Mungu, maana ametupigania na kutuonyesha njia.
Tutapumzika kwa muda kidogo ili kuomboleza vifo vya wasanii. Baada ya hapo tutajua kipi cha kufanya. Mkurugenzi amesafiri na sijamuuliza chochote mpaka pale atakaporejea.
Sigara.
Kama ulivyoniambia, nimeamua kubadili mtindo wangu wa maisha sasa. Sasa hivi nimeamua kujipa ratiba ya kunywa maziwa tu badala ya kuvuta sigara, ili mradi nitakapotimiza malengo yangu basi niweze kula matunda nikiwa na afya njema kabisa. Yeah.
Ni vyema. Alafu pia hicho kitu nilikuwa nakifikiria sana. Unajua umevuta sigara kwa muda mrefu sana na tayari sumu imeshaasili mwilini. Hivyo jitahidi kunywa maziwa kila siku ili kuweka afya yako katika hali ya ubora zaidi.
Asante kwa kujali Wande, na nakuahidi sasa, kuanzia sasa maziwa ndio yatakuwa kilevi changu la siku.
Sawa.
Wande,
Najua Simon, unataka kuniambia kuwa unanipenda, lakini usio wakati sahihi. Muda ukifika Kila kitu kitakuwa kwenye mstari, kwa sababu hata mimi nakupenda sana Simon.
Black Shine. Oh. Bale kwa heshima. Tumetoka mjini tumekuja kijijini, tumekuta mambo tofauti. Kilichotuleta sicho, tumekutana na mauti. Tumebaki njia panda, tuelewi kosa letu nini sisi. Hiki kijiji kina mambo meusi, mbona kizungumkuti? Kuna watu wana roho mbaya, kisa mapenzi wamekataliwa. Hiki kijiji kuna watu mashetani, mashetani. Visa vya ajabu, chuki za mapenzi tunafanyiwa ukatili. Kuna mambo ya ajabu, Mwenyezi tunauliwa, sio siri. Mwenyeji